Senator Sifuna, Senator Onyonka na ule mwingine anaitwa Senator Eddie Oketch ambao walikuwa wanashika huyo gavana akatoroka kushinda Omanyala. Huyo gavana anakimbia kushinda Omanyala. Wakati Sifuna ameshika yeye hivi anapeleka kwa police station afungiwe ndani, akaponyoka akatoroka, akaingia ndani ya gari kushinda Omanyala. Huyo gavana wa Samburu. Tumeona jana maseneta wakifanya ile kitu tunaita citizens arrest, maseneta wakishika gavana fulani hapo, gavana wa Samburu, gavana wa Samburu. Na mimi nataka kusema kwamba anybody who has looted, embezzled, misappropriated public resources is a thug and must be treated as such. Anybody, mtu yoyote ambaye ameiba pesa ya watu, mtu ambaye ameiba pesa ya watu, huyo mtu ni thug and he must be treated as a thug.
Akaunti yako inajiita aje? Akaunti yako inajiita aje?
Mi naona watu wengine wakisema ati governor alikuwa assaulted, alikuwa assaulted.
Hebu tufungue barua hapo.
He must be assaulted. He must be manhandled. Hata hapo kwa streets watu huwa wanaua mob justice, mtu ambaye ameiba.
Nini?
Mtu ambaye ameiba ameumiza watu wengi, ameua watu wengi kwa kuiba pesa.
Hata nimeacha.
So senators are very right. Na ukisoma ile kitu tunaita Parliamentary Powers and Privileges Act, Parliamentary Powers and Privileges Act section 23, section 23 inasema kwamba parliament iko na nguvu ya kuarrest any person who defies orders to appear in parliament before a committee of parliament. Kwa hivyo akina senators wako sawa. Senator Sifuna, Senator Onyonka na ule mwingine anaitwa Senator Eddie Oketch ambao walikuwa wanashika huyo governor akatoroka kushinda Omanyala. Huyo governor anakimbia kushinda Omanyala. Wakati Sifuna ameshika yeye hivi anapeleka kwa police station afungiwe ndani, akaponyoka akatoroka, akaingia ndani ya gari kushinda Omanyala. Huyo gavana wa Samburu. Kwa hivyo maseneta wako na hiyo haki, wabunge wako na hiyo haki. Hata sisi citizens we have that power of doing what we call citizens arrest. Hata sisi tukipata huyo gavana mahali tunaweza kumshika tumpeleke kwa Senate, huyo gavana wa Samburu, because there is a warrant out. Mtu yoyote ambaye ameiba pesa ya watu is a thug na inafaa kuwa handled hivyo, na maseneta wako sawa kabisa, wako sawa, eh? Alafu kuna watu wengine wanajiita ati Council of Governors. Katika katiba ya Kenya 2010 there is nothing like Council of Governors. Katika katiba ya Kenya 2010 there is nothing like Council of Governors. Every governor must be responsible, must be accountable as an individual. Waache kujificha kitu ya, wametengeneza kitu ingine inaitwa Council of Governors. Katiba ya Kenya haina kitu kama hiyo. It is an illegal entity. It is a cartel. Hiyo kitu inaitwa Council of Governors ni cartel ya kujaribu kupatia governors immunity, immunity against accountability, immunity. Katiba ya Kenya haina kitu inaitwa Council of Governors, haina. Na nimeona Donald Trump amesema kwamba Kenya is one of the worst corrupt countries in the world. Donald Trump amesema hivyo jana, president wa US. Na unajua Donald Trump akiongea hivyo, hao watu wako na intelligence ambayo inashinda yetu. They have enough intelligence. Donald Trump amesema Kenya is one of the most corrupt countries in the world. The most corrupt. Hata kulikuwa na siku ingine kuna shirika la ulimwengu ambalo lilitoa research ambayo iliweka President Ruto the second corrupt in the world. President Ruto. Nimesahau jina ya hiyo shirika. Tulikuwa tumepitwa tu na president wa Iran ndio alikuwa mbele yetu. Alafu wa Kenya Ruto akawa namba 2.
Na tukalalamika wakati huo tukasema Iran wametuibia. Iran wametuibia. How can Iran president wa Iran, how can Iran president beat our own president? Kwa mambo ya corruption, Iran walituibia hapa. Tulilalamika. Na tukaandikia hiyo ilikuwa Iran ama ilikuwa ni Syria? Ilikuwa Syria. It was Syria. Poleni, it was Syria.
Hiyo kama inaitwa International Watch.
International Watch. Yes, now I can remember. It was somewhere like September or October last year. Wakatoa the most corrupt leaders in the world, wakaweka Syria president number 1.
Bashar El
Bashar, thank you. Na wakaweka Kenya president number 2. Tukalalamika. Tukasema Syria wametuibia. Hiyo shirika imetuibia. Sisi hatuwezi shindwa katika mambo ya corruption ulimwenguni. President wetu hawezi shindwa. Na tukapetition hiyo shirika kusema kwamba you are treating us unfairly. We cannot be defeated in matters corruption. We have the best president in the world in matters corruption. Eh? Sasa Donald Trump amesema Kenya is the one of the worst countries ambazo ziko very corrupt in the world. Donald Trump. And that is true. That is true. It is very true. Kwa sababu kile kitu hapa Kenya ni kickbacks. Unaona e-Citizen wame withdraw 6.3 billion. Hatujui e-Citizen ni ya nani. We don't know. Who owns e-Citizen? We don't know. Lakini ukienda Kenyatta National Hospital unalipa pesa kwa e-Citizen. Alafu hizo pesa hazirudi Kenyatta kununulia wagonjwa chakula. Kenyatta National Hospital is struggling to feed patients. One of the largest referral hospital in Eastern Central Africa, under Ruto, it is struggling to feed patients. Kenyatta National Hospital. Kwa sababu pesa zinaenda e-Citizen na hazirudi kununua chakula. Hazirudi. Eh? Alafu kuna SHA. SHA, mmesikia ile pesa imekuwa looted kutoka kwa SHA. You have heard it. Kuna vitu mingi. Kenyatta National Hospital saa hii specialized treatment. Kama unataka surgery or any other specialized treatment, unakuwa referred to Nairobi West Hospital. So all specialized treatment unakuwa referred to Nairobi West Hospital. Na Nairobi West Hospital SHA claims zao zinalipwa very promptly and very fast. We are killing a public institution, Kenyatta National Hospital, to promote private enterprise. We are killing Kenyatta National Hospital to promote Nairobi West Hospital. Kwa sababu akina Ruto wako na interest kwa Nairobi West Hospital, not Kenyatta National Hospital. Lakini Ruto anataka kuokoa Nairobi Hospital ambayo isaidii sisi. Watu wangapi hapa wanaweza enda Nairobi Hospital? How many people here? How many? You will never go to Nairobi Hospital. Kenyatta National Hospital ndio yetu. Eh? Lakini inakufa, inamalizwa. Na wizi imekuwa mingi hapa Kenya. Na Donald Trump ako right. And we want to tell Donald Trump, tunataka tuambie Donald Trump atusaidie. All the monies that have been looted in Kenya, and those monies are being kept in offshore accounts. Those monies should be repatriated back to Kenya. Should be repatriated back to Kenya. Na ningependa sana, wacha tu nimalizie. Na ningependa sana, unajua mtu kama, for example, mtu kama Sifuna akichukua president, mtu kama Sifuna akichukua president, the next day akikula tu kiapo hivi, the next day hao wezi wote wanaenda kwa jela. The next day wote wanaenda kwa jela. And that is the kind of person we need in this country. Those are the kind of people we need in this country. Akina Maraga, akina Sifuna, akina Martha Karua. Mliona tu jana, nyinyi wote mmeona jana, Uhuru ameenda tu hapa akapatia Rigathi Gachagua hug. Uhuru amepatia tu Rigathi Gachagua hug. Imekuwa panic. Wengine wanasema ni tribalism. Vile tuliona Ruto akihug Gideon Moi, it is not tribalism. Uhuru akihug Gachagua, it is tribalism. Ruto akihug Gideon Moi, not tribalism. Mpaka imefanya Ruto hakulala, hakupata usingizi.
Mpaka ameahirisha launching zile anafanyanga, akakimbia Nyeri kupiga magoti kwa hospitali, kwa kanisa leo. Amekimbia Nyeri na ameenda na chopa. Na hapa Nyeri Ruto hakuwa anaenda na chopa. Alikuwa anaendanga akifanya rallies. Ameenda na chopa tena amerudi na chopa. What happened? What happened? Na nimeshangaa sana Ruto bado anaenda kanisani. I'm really shocked kwamba Ruto bado anaenda kanisani. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka nimalize kwa kusema, I want to finish by saying that President Ruto has let Kenyans down. He has totally let Kenyans down. Kwa sababu zile vitu Ruto anaongea zote, those things do not impact in the lives of ordinary Kenyans. Kwa sababu kupima uchumi, kupima growth ya uchumi wa nchi, lazima upime kupitia kwa mifuko ya watu. Purchasing power. Lazima upime kupitia kwa purchasing power. Kupima growth ya uchumi wa nchi lazima upime kupitia kwa purchasing power. Na mimi kwa sababu kuna kelele mingi, nataka nimalize kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema, and I said it. Na namaliza kwa kusema hivi. Ikifika 2027, tuvuke August 2027, wale Wakenya watakuwa bado wako hai, inafaa serikali wapatie kitu inaitwa certificate of survival.
Unataka kuset agenda ama ni set agenda?
Ulikuwa unataka kusema aje?
Ah, nataka tu kuset agenda.
Certificate of survival.
Nani ako kwa speaker?
Because it is very hard to survive under this government. Ikifika 2027, wale Wakenya ambao watavuka
Una plan aje?
Nataka tukuwe na kuset agenda.
August 2027 wapewe certificate of survival.
Poa sana, poa sana.
Na namaliza kwa kusema, na
Do you have a serious agenda ama naweza set?
Set tu, haina shida basi.
nilisema 2022 before election ya
Sawa. Unataka kuongea leo?
Eh?
2022,
Ndaongea basi.
Unataka kuongea?
nilisema hapa hapa. Before election ya 2022 nilisema hapa hapa. Nilisema voting Ruto is not a democratic right, it is stupidity. Nilisema before election ya 2022. And I want to repeat it. Voting for Dr. William Samoei Ruto is not a democratic right. It is stupidity, primitivity, and backwardness. Thank you and God bless you.
Thank you.
Hebu mtoleni huyu jamaa hapa na nini.